Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, napenda kuendelea kutoa shukrani zangu nyingi sana wapenzi wasikilizaji katika magrupu mbalimbali kwa kunisikiliza katika kisa maarufu kabisa, kisa cha Miraj, ikiwa tunaondokea katika awamu ya 12. Naamini kwamba mlikuwa na hamu kubwa sana, leo hatujapata kisa chetu, lakini naamini nyote mmekaa kuweza kusikiliza kisa hichi, lakini pia kupata mafundisho makubwa sana yaliyomo ndani ya kisa hichi. Tunaendelea na awamu yetu ya 12 ya kisa chetu cha Miraj, ya safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Maka kwenda Baitl Maqdis. Bado hajafika Baitl Maqdis. Safari hizi ni mbili. Ya kwanza inatoka Maka mpaka Baitl Maqdis, ndio hii. Halafu safari ya pili inaanzia Baitl Maqdis mpaka mbinguni. Kwa hiyo tuko katika safari ya kwanza, bado mtume yuko njiani. Wasaru, wakaendelea na safari mtume na Jibrilu. Fa idha huwa biajuzin ala janibi tariqi, mara katika safari yao wanamkuta kikongwe amekaa kando kando ya njia. Kikongwe yule akamuuliza Muhammad, ya Muhammad, undhurni as'aluka, Muhammad nisubiri nikuulize. Falam yatlafitu ilaiha, Muhammad hakuzunguruka kumwangalia kikongwe yule, akaendelea na safari. Alipofika mbele kidogo, akamuuliza mwenyeji wake Jibrilu, man hadha ya Jibrilu, haya Jibrilu, yule naye nani? Kikongwe aliokaa kando kando ya njia anambiaye ni msubiri, ataka nini kwangu mimi? Akamwambia Jibrilu, akamwambia Muhammad, Muhammad akamwambia Jibrilu, akamwambia Muhammad, tilka dunia, Muhammad, ile ni dunia, lam yabqa min umri dunya illa ma baqiya min umri hadha, haukubakia umri wa dunia isipokuwa ilichobakia ni kama umri wa kikongwe yule. Maana kwamba jua limekwisha, jua limekutwa, wakati umekwisha sana, akhera iko karibu sana, tulikotoka ni mbali kuliko tunakokwenda. Maana wakati huo Mtume sallallahu alaihi wasallam akimkuta bibi huyo ni kikongwe, ukongwe huo, akasema kwamba haikubakia dunia isipokuwa kiasi kongwe yule. Sasa chukulia toka huko mpaka hapa kwamba dunia imekwisha. Ndio maana maradhi ya maajabu ajabu, makorona, maradhi, watu wasichiane mikono, watu wasisalimiane, dunia imekwisha hii. Yote ni safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, alioneshwa njiani wakati anatoka Maka kwenda Baitl Maqdis. Safari inaendelea, wasaru hatta ata madinat Baitl Maqdis, mpaka akafika sasa katika mji wa Baitl Maqdis. Baada ya kukiona kikongo hicho njiani, mji wa pili uliofuata ilikuwa ni Baitl Maqdis. Sasa hii ni safari ya kwanza kutoka mtume kuja Maka, ameingia Baitl Maqdis. Kuna vitu vitakavyofuatia pale, halafu ndo tuanze kupanda kwenda mbinguni. Akaingia katika Baitl Maqdis, wa dakhalaha min babiha al-yamani, akaingia katika mlango wake wa kuumeni. Thumma nazala anil buraq, hapo akashuka katika buraqi. Warabitahu bibabil masjid, akamfunga huyu buraqi katika mlango wa msikiti. Bilhilqati allati kanat turbatu biha al-anbiya, katika kifungio ambacho kwamba kifungio hicho walikuwa wakifungiwa manabii alayhi salatu wassalam, ndicho walichokuwa wakifungiwa kifungio hicho manabii alayhi salatu wassalam hapo Baitl Maqdis alayhi salam. Wa fi riwayati, na katika riwaya, anna Jibril ata sakhrat, ni kwamba Jibril aliliendea jiwe, fawadaa usbu'aihi fiha, akenda akachomeka kidole chake Jibril. Maana kile kidole cha Jibril kilichokuwa na nguvu, msumari pia haufanyi kazi, basi alikwenda kulichokoa lile jiwe.
Halafu likatoboa tundu, akapitisha ile kamba, washadda biha buraq, akamfunga Buraqi katika kamba hiyo, katika hilo jiwe hilo. Wadakhala almasjid min babi tamilu fihi shams, akaingia Mtume msikitini katika mlango ambao kwamba linamili jua kutokea katika upande huo, walqamar, na mwezi. Thumma salla huwa Jibril kullu wahidin rak'ataini, baada ya kuingia msikitini kisha akasali Mtume yeye rakaa mbili pamoja na mwenyeji wake Jibrilu naye akasali rakaa mbili. Wakati zoezi hilo linakwenda wanaswali, falam yalbatha illa yasira hatta ijtamaa nnasu kathiran, hawakukaa kitambo kidogo, maana muda si mrefu waliokaa, tahamaki watu wamekutanika wengi sana, makundi ya watu kutoka sehemu mbalimbali wamekutanika hapo. Faarafa an-nabiyyu an-nabiyina min baini qaimi, akawajua Mtume manabii wengine wakati alivyokuwa amesimama. Maana kwamba yale makundi ya watu walivyokuja akakutanika hapo, Mtume akapata kuwajua manabii katika manabii mengine katika wakati ule Mtume amesimama, waraka na wakati wa kurukuu, wasaji na kusudi baadaye. Thumma adhana muadhin, kisha paakadhaniwa adhana, hapo muadhini akaadhini. Wa uqimat as-salah, ikaqimiwa sala. Faqamu sufufa, safu zikasimama nyingi, yantadhiruna, wanasubiri, man yaumuhum, ni nani atakayewakalia uimamu. Maana baada ya kufika Mtume katika wakati huo, kaadhiniwa muadhini hapo, watu ni wengi, walipotokea hawajulikani. Halafu baada ya muadhini kuadhiniwa, sala ikakimiwa. Baada ya kukimiwa sasa, wakasimamisha watu safu, zikasimama safu, wanasubiri sasa ni nani atakayekalia uimamu hapa leo aweze kutusalisha. Wamekaa uimamu wenyewe, lakini wanasubiri nani atakaa uimamu leo atusalishe. Fa akhadha Jibrilu biyadihi sallallahu alayhi wasallama, Jibrilu sasa akachukua kwa mkono wake akamshika Mtume sallallahu alaihi wasallama, faqaddamahu, akamtanguliza Mtume mbele, akamwambia wasalishe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fasalla bihim rak'ataini, akawasalisha Mtume rakaa mbili. Wakasali wote, wakafuata jamaa ya Mtume rakaa mbili. Kaabi anasema Kaabi, faadhana Jibrilu almalaikatu, akawaidhinisha Jibrilu malaika, wanazalat min as-samaa, wakateremka malaika, kundi la malaika kutoka mbinguni. Wahashara Allahu ta'ala jamii almursalina walanbiyai, akawafufua na kuwakusanya Mwenyezi Mungu jamii ya manabii mursalina, akawakusanya Mwenyezi Mungu jamii ya mitume mursalina na mitume anbiyai, wote wakakusanyika. Fasalla an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bil malaika, akasali Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwasalisha malaika wal mursalina, na mitume mursalina wote wakasali kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni neema ya kiongozi wetu wa umma na mapenzi makubwa kwa Mwenyezi Mungu kumpenda. Hawezi kuwa mtume sawa na mimi. Hebu jaribu wewe kwenda Baitl Maqdis, halafu dakika hizo alizoingia mtume mara wakutanike watu, Mungu wakusanye manabii, mitume mursalina, waje wote waswalishe. Jaribu kwenda wewe na cheo chako chote jamani. Mtume hawezi kuwa sawa na mimi, ni binadamu, lakini ni kiumbe mwenye sharafu ya juu sana, mwenye kupendwa, alio karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kipenzi cha umma, muombezi wa watu siku ya malipo, mtetezi wetu siku ya Kiyama. Haya ni matukio aliyokuwa akiyakuta wakati mtume anakwenda Maka, kutoka Maka kwenda Baitl Maqdis. Falamma nsarafa, wakati walipoondoka sasa lile kundi, mtume akasema kumwambia Jibril, Jibril akasema, qala Jibril, Jibril akasema kumwambia ya Muhammad, ewe Muhammad, atadri man salla khalfak, je, unawajua waliosali nyuma yako? Wale lile kundi lililokuja likasali nyuma yako unalijua? Qala, akasema la, mimi siwajui wale nkina nani. Jibril akamwambia kullu nabiyin ba'athahu Allahu ta'ala, ni kila nabii ambaye kwamba Mwenyezi Mungu amempeleka, basi leo alikuwepo katika safu zile.
Na wewe leo ulikuwa ni imamu uliowaswalisha manabii na malaika leo katika msikiti huu. Thumma uthni kulla nabii min al-anbiya'i, kisha akatoa sifa katika kila nabii miongoni mwa nabii, wakatoa sifa ala rabbihi, kwa Mola wao, bithana'in jamil, kwa sifa zilizokuwa nzuri kabisa za kupendeza. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallama, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama akasema, kullukum athni ala rabbi, kila mtu amemsifu Mola wake, na mimi nami nachukua nafasi ya kumsifu Mwenyezi Mungu. Kila nabii amemsifu Mola wake vya kupasa, vya kutosha, sifa za kupendeza, na mimi nachukua nafasi hii na mimi ni msifu na mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapo safari imepita Baitl Maqdis. Ni sifa gani atakazozitoa Mtume sallallahu alaihi wasallama kumsifu Mwenyezi Mungu? Sikiliza kisa chetu cha Miraji katika awamu ya 13 ili uweze kusikia mambo mazuri kabisa yaliyoko mjini Baitl Maqdis, yaliyoko Israeli. Sasa Mtume kashafika Baitl Maqdis. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.